Tangu niingie kwa siasa ya county government, nyinyi election after election, mimi ndio huwa number one hapa Kabras. Mnakumbuka huyu president mwenye anataka kuhangaisha sisi na kulazimisha sisi kwamba lazima tupigie mtu kura, mtu mwenye Waluhya hawataki, alikuwa mimi mwenye nilileta yeye Kakamega hapa. Na nyinyi watu wa TV, naona Citizen, naomba mmulike TV kwa huyo mzee ako huko mwisho. Huyo ni mheshimiwa former assistant minister Joash Wamang'oli. Wakati Ruto alituma Kibet kwamba anataka niende nimsaidie, nilikataa. Lakini huyu mzee Joash Wamang'oli akaniita Hurlingham, akapigia Ruto simu kama tuko na yeye, akaambia Ruto, ninakuletea huu mwanaume mwenye unatamani, atakusaidia, atakuingiza Luhyaland. Ruto huyo Joash Wamang'oli mwenye aliniomba nikakubali, nikakuingiza Luhyaland. Sasa hii wewe ni rais kupitia kwa kura yetu. Asanti peke yake ya kuambia mzee wetu Joash Wamang'oli umekataa. Mzee wako hapa kama shahidi ya kumuuliza nyinyi vile wananitisha kwamba waniachisha kazi nisipowaunga mkono, niogope ama nisimame kama Msata Mluya? Sikia vile mnajua msimamo wangu, mimi sipanduki, na nimeanza kuchungulia kwa mbali. Huyu mwanaume anaitwa George Natembeya. Oh, bana beru shiahuba shiahuwa George Natembeya. George Natembeya, mtu asikutishi. Ikiwa umejipanga kiakili, hiyo vitu vingine wacha. Shika hiyo laini. Mimi na Soita Shitanda na Newton Kulundu na Liola Hamasi, sisi ndio tulileta hapa Michael Kijana Wamalwa, tukafukuza KANU Kakamega. Huyu mkora mwenye anadanganya watu Wetangula kwamba anataka kuwa rais, ni mimi nilibeba yeye akipigwa Kakamega tear gas, akitaka kutangaza kuwa anataka kuwa rais, kumbe ilikuwa uongo, alikuwa anataka kuwa spika. Huyo Mudavadi nilibeba mimi na Soita tukabeba, akituambia anataka kuwa president, kumbe ni uongo, alikuwa anataka kuwa prime cabinet secretary. Kwa hivyo Natembeya, ujue kwamba hawa wenye nimetaja, umesikia walikuwa wametafuta nini, wamepata, wamekula, wameshiba, wametosheka. So George, tusiposhikana mkono, mimi na wewe, watu wetu wameangamia. These boys ni wanaume, mama amesomesha, mtoto hana kazi, akitaka kupata pesa kidogo mpaka aingie kukata miwa ama kuendesha pikipiki ambayo huwa inawamaliza. We've come to you, George Natembeya na mimi. Nataka wakati jamii fulani Wakalenjin wanatangaza presidential candidate wao, Wakikuyu wakitangaza wao, Wajaluo utaona watatangaza wao, Wakamba wakileta Kalonzo. Nataka hapa Luhyaland tusio watu wa kusema sisi ni 2032. Tunataka tuseme 2027 na 2027 mwenye wina Mluya, mwenye wina unasema George Natembeya. Imagine, imagine George Natembeya president, Khalwale governor, Seth Panyako MP. Hapa line up ndio hiyo. Yaani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani jina la George Natembeya, Khalwale na Seth Panyako. This is what we have come to tell you.
Hiyo maneno ya ndugu yetu neighbor hapa Faruk anajisumbua bure. Ile kitu yenye ninafanya mimi nakaribisha Faruk hata leo usiku ni kwamba kila wakati anaingia na ndege, ndege inakuja na pesa. Tafadhali endeni nyinyi wote mkule hiyo pesa, wasijana muenda hapo mfanye mapenzi ndio wawache pesa mingi sana. Vijana, mimi ninazungumza mambo ya maendeleo ya Kakamega. Hii Kabras, kama angekuwa mimi na Soita Shitanda, hii TTI yenye imekuwa hapa ya Shemberere haingekuwa. Baada ya Soita kulala, nimepigana, nimepandisha Shemberere. Sasa hivi Shemberere ni National Polytechnic. Tunataka Mudavadi vile anapinga mambo yangu, hataki kuniunga mkono kama George. Vile Wetangula ananipinga, watuambie wao kwa hii miaka yote 35 years wamekuwa katika kazi za juu, wamefanyia nini kwa Kabras? In fact, Wetangula shamelessly, George Natembeya, wakati wewe ulikuwa commissioner of provincial commissioner. Wetangula, Ruto akiwa Jubilee, Uhuru akiwa Jubilee, 2015 walikuja Bungoma wakaamua wanatoa Wetangula kwa siasa, kwa by election. Watu wakawa wameingia pesa, Wetangula amefukuzwa kwa rallies, alikuwa anajificha kwa makanisa. Alikuwa mimi, Wetangula usinidharau. You must know when I speak, I speak on the shoulders of Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa and George Welime Captain. Mimi ndio nilienda Bungoma nikatoa Wetangula kwa makanisa, nikamrudisha kwa soko, tukaanza kufanya rally, ndio tukashinda Ruto na Uhuru wakati walikuwa wanataka kutoa Wetangula kwa by election. Wetangula, wazungu husema history repeats itself. Wakati tulikuwa Bungoma wakitaka kunyakua kuondoa, tulipigana, mimi ni mstari mbele, tukashinda. History is repeating itself today. Sasa roho mbaya wanataka kunyima Seth Panyako na George Natembeya na mimi tuko hapa mstari mbele. Seth Panyako atafanya nini? Atafanya nini? Wewe kijana, kama uko hapo, usinidharau. Mimi nikienda kwa rallies huwa ninaenda na vijana yangu, sio vijana ya ndugu zangu peke yao. Ninatembea hata na yule mwenye ninazaa. Saa hii niko na mmoja mwenye niliita after George Captain akufe. Ako hapa wakati mtu ataamua kiumane, mtoto wa maskini akiumia, hata wangu aumie, awe hapo. Hapana tabia kutumia watoto wa watu na wako umeficha Nairobi wapi sijui Kasia. Sinjira, sinjira, hamba ikulu, hamba ikulu, sinjira.
Steve kijana yako.
Yo. Nyinyi wenye mnataka age ya kijana yangu, mnataka kuninyima heshima, mjue mimi ni baba yenu. Huyu mtoto ako shuleni kama nyinyi wengine, anasoma university fourth year, lakini nimemwambia tunaenda Malava. Nataka watu wa Malava wajue kwamba vile mtoto yangu ako na matumaini ya baadaye, nataka mnipatie uongozi kupitia Seth Panyako, kupitia kwa George Natembeya, ili watoto wa Natembeya, watoto wa Khalwale, watoto wa Seth wakipata, na tena watoto wa Waluhya wafanye nini? We are very serious. Sasa wengine wanasikia vibaya, hata Khalwale anashikana na Natembeya, Natembeya ako kwa chama ingine inaitwa DAP na Khalwale yuko hapo. Wewe unasikia uchungu kwa sababu Waluhya wawili wameshikana ambao wako kwa chama moja. Mbona hausikii uchungu wakati President Ruto anashikana na Gideon Moi? Gideon Moi yako KANU, Ruto yako UDA, wote wanataka nyumba yao ya Wakalenjin itembee kama kitu kimoja. Sasa mimi nikitaka kutembea na Natembeya na Eugene Wamalwa na Jirongo tuwe kitu kimoja, mnasema sisi ni wakabila. Kwani inakuwa ukabila kama Waluhya peke yake wanashikana ama mnamaanisha nini? If you don't fear the Luhya nation, you Must also fear me. You must also fear George Natembeya. Yenze neno mama mu Kenya, mbunge ya Kenya, hakuna mbunge hata mmoja anaweza jibu mimi. Hakuna. Hakuna. George Natembeya, najua wanakuwinda. Juzi wamekushtaki ati wewe umepatikana na shilingi milioni 1 na laki 2, 1.2 million. Yaani mtu uwe kama George Natembeya huyu, uwe kama Khalwale, kweli ukose kuwa na milioni 1? In fact, ile yenye kumpanga huwa nampanga nikiwa hapa, Natembeya ameniambia Khalwale niwachie hata humwabenu murlatana numulia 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 numulia. Bali jambo langu la mwisho numuyanza mukhubere Seth Panyako ikura. Seth Panyako, Seth Panyako basari ukawia hawa watoto wa TTI wako, wa secondary wako, wapatie basari. Alafu Seth Panyako, ni kitu moja unataka nisaidie. Wewe ukiwa MP na mimi nikiwa governor, there is a dream which I have kuhusu hapa Malava. Seth, sasa ninamkaribisha ndugu yetu Mheshimiwa George Natembeya atuonyeshe candidate wetu. Pelekea Seth.
Haya. Bandu befwe mulembe.